Mtazamaji wa VOT Media, unayemwona hapa ndiyo CEO, yani huyu ndo CK Collection mwenyewe. Huyu ndio mchonga ramani, huyu ndiye amesababisha mchongo mzima uweze kufanyika hapa. Tutakwenda kujua maandalizi yake yalikuwa vipi na kila alichokitarajia, je, kimeweza kutimia? Tumsikie mwamba huyu hapa. Brother, mambo vipi?
Salama pa.
Hongera sana.
Asante sana.
Vipi mchongo ambavyo umetokea leo, ni vile ambavyo ulitarajia au kuna kitu kimepungua?
Vilipopungua ni vichache. Ni vichache sana. Kutokana na kwamba sehemu ni mpya, hawakuwa labda na ile awareness ile 100%, lakini kwa tulichokifanya nadhani hata tukitangaza next time tunarudi watakuwepo wengi.
Sawa sawa. Haya, hii ishapita. Pengine maandalizi ya onyesho linalokuja itakuwa ni hapa au ni sehemu nyingine?
Tutafanyia hapa. Tutafanyia hapa National of Art.
Kitu gani ambacho kitaongezeka? Leo tumeona nadhani raundi tatu, mavazi ya aina tatu. Pengine onyesho linalokuja kuna kitu gani ambacho kitaongezeka?
Tuna base sana sasa hivi kwenye utalii wa mavazi. Yaani sasa hivi tuna base kwenye utalii wa mavazi. Tunataka tuondoke kule kwenye ile mode ya zamani. Sasa hivi ni mavazi ya ubunifu. Kwa sababu hata nje sasa hivi ndio soko lililopo. Ukiangalia Milan Fashion Week iliyopita, mavazi yaliyoonyeshwa mengi yalikuwa ni mavazi ya ubunifu. Ukiangalia Paris Fashion Week iliyopita ambayo hata kuna watu wakubwa wakubwa wa Tanzania walikuwepo, mengi yalikuwa ni mavazi ya ubunifu. Kwa hiyo sisi pia kama CK Collection tunajaribu kwenda na trend ambayo ipo duniani kule. Hatuendi na trend ambayo ipo locally. Tunajaribu kutoka nje.
Sawa sawa.
Ndio.
Pengine una lipi la kuwaambia viongozi wa Diamond Autolink hapa kwa namna ambavyo wameweza kusupport kutoa eneo na shughuli kama hii kufanyika?
Kikubwa kwanza ni washukuru. Na pia nimshukuru Mungu kwa kuongoza kutukubali. Kwa sababu asingekuwa labda ni Mungu tusinge hata ongea nao wakatusikiliza. Kwa hiyo nimshukuru Mungu, afu pia niwashukuru wao. Alafu kingine nisisahau kumshukuru Maza. Maza amesupport sana. Amekuwa akinipa moyo, nenda, nenda, nenda. Hizo sehemu kubwa kubwa ambazo wewe unaona inawezekana, nenda, nenda. Kwa hiyo nimshukuru pia wazazi. Yeah, kwa hiyo kwa manager hapa kikubwa ni mshukuru tu. Yaani sina maneno mengi ya kuongezea, anaelewa maana ya shukrani yangu ni nini. Ndio.
Bana, mimi nikutakie kila la heri. Wewe CK pumzika bwana, umefanya kazi kubwa sana. Kula good time, kula upepo, mambo mengine yaendelee, au sio? Shukrani sana. Safi. Meneja. Meneja. Kwanza kwa anaye kutazama sasa hivi angependa kujua kwa majina yako, wewe unaitwa nani na shughuli yako kubwa hapa ni nini?
Mimi maarufu kama meneja Simba, ni meneja ambaye nimezunguka sana mikoani na challenge kama hizi na uzoefu nazo, na ni meneja anaopenda sana challenge kwenye mambo ya baa kama haya, na ni meneja anaopenda sana kuwapa fursa watu ambao wana kitu cha kuweza kufanya fursa. Kwanza niseme nimeenjoy sana, nimeenjoy kwa kuwa mwitikio ulikuwa ni wa kawaida, lakini nadhani katika ukawaida wake wengi wameenjoy. Yaani kama mimi nimeenjoy, basi waliofuata nyuma wameenjoy. Kwa hiyo tumefanya kitu kutokana na uwezo tulionao.
Sawa.
Kwa
Sawa. Pengine kwa kile ambacho kimetokea leo, ni kitu gani ambacho utaboresha zaidi ili onyesho linalokuja liwe bora zaidi?
ya ilikuwa ni ufumbuzi ambao tulitaka kuwaonesha watu tuna kitu gani, lakini kwa tarehe tulioipanga swala tunalokuja nalo the same, nasema litakuja kuwa na muonekano mkubwa zaidi, kwa sababu lile litashirikisha wasanii wane vipaji wakubwa zaidi ambao watakuja kushirikiana na hawa, na role model wao nadhani umemuona ni mbunifu, anajua kufanya kitu, na nadhani vijana waliofanya show ni wakubwa sana kwa Mwanza hapa. Kwa hiyo next time utakaofuata tutawaletea wakubwa wao kutoka mikoa tofauti ili waweze kuvutana na vijana wetu wa Mwanza kuleta motisha nyingine tena zaidi.
Bana, mimi nikutakie kila la heri meneja.
Oh, nashukuru sana.
Shukrani sana.
Okay, big up.
Karibu sana VOT Media, ushirikiano uendelee kuwa mkubwa zaidi, au sio?
Okay, nashukuru sana.
Big time. Bana, tumepokelewa vizuri sana Diamond hapa, Autolink imekuwa bomba, show imeenda vizuri kabisa, CK Collection na vijana wake wameonyesha kitu ambacho ni bora zaidi. Nyuma ya kamera ni MD6 mtakatifu, mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, nimesema chochote kitu kuhusu hiki ambacho nimeshakisema. Mpaka wakati mwingine, chao.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mau Shaprasta na wanaye kwenye Drop Buzz Kitaa.
VOT Media, bonge la blandi.
Kuja kuchora iliniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona, wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Bars Kitaa, imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Alafu mimi ndo Rasta Maushapo, nimefuga nywele.